Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali bana yanayo trend sana mtaani. Tukio tulionalo hapa ni tukio la Mama Salama leo kukutana na mwanaye Husna, lakini mazingira aliyokutana ni kwa Mama Hasani bana. Kwa hiyo wote saizi ni wapambanaji juu ya Mama Hasani. Mama Salama, safi kwema.
Safi. Kwema.
Leo umekutana na mwanao Husna.
Sijakutana na mwanangu, nimekutana na binti ambaye nilikuwa nampa msaada. Ukisema mwanangu tena unakosea. Kwa sababu mimi sasa hivi nishaachana nao. Ndio maana nimemwambia kama anajielewa awe jeshi la mtu mmoja. Mimi jeshi langu halihitaji kolabo. Kama kawaida yangu sina baya. Yaani mimi nikitaka kupambana, nikiamua kulipambania jambo langu napambana mwenyewe. Sitaki kolabo na mtu. Kwa hiyo kama yeye atazembea, atakaa aseme namfuata Hasani. Namfuata Hasani. Mambo haya yashapitwa na wakati, mambo ni kuchangamka.
Tumeona umetoa bonge ya ushauri.
Ehe, pia kwa sababu gani namwambia achangamke? Hata kwenye kimambo ya kisayansi sio kinini, wanaume wachache wanawake wengi. Fanya kama unaona.
Unamaanisha nini labda?
Oh. Sasa yeye ang'ang'ane, Latifa ajing'olee vyake. Kwa sababu Latifa kichompeleka pale mawili. Akitoka pale Hasani akishapewa zile dawa na mama yake kati akitaka kuopolewa kabla kama atatuwai. Sababu sitaki kuiwekea mia mia. Mpaka sasa hivi sijajua mama Hasani anaweza karudi hata saa 8 za usiku. Ila namhakikishia pale nilipomwaga dawa mimi, akipita hana bahati.
Yaani ulipomwaga akipita unamaanisha nini?
Hana bahati. Ananasa. Na mnamkuta na siku hiyo anaonasa na ndio siku mimi nayomtoa Hasani.
Na ndio maana muda wote movement haziishi.
Na yani sichezi mbali.
Yaani muda wote wewe na Mama Hasani, wewe na Mama Hasani.
Na yani anacheza pale kwake. Asa yule kibiligiza anayetaka na yeye apewe uchawi, anajikuta mimi mama mjengo, mama mjengo, haya mama Hasani yuko ndani. Mbona nimeingia mpaka ndani hayupo? Mimi najua mama Hasani hayupo. Kwa sababu gani hayupo? Najiamini na kitu nilichokifanya.
Na unaogopa pia.
Kuogopa kufanyaje?
Sasa unajua tena.
Niogope mimi?
Mama Hasani unamjua Mama Hasani.
Mama Hasani nimuogope kuhusiana na nini? Kuhusiana na nini?
Hasani sio wa kawaida Mama Hasani.
Wa kawaida sana.
Kupotea kwake kumezua gumzo unajua.
Tutapambana kidesign yoyote, yani kidesign yoyote mimi na Mama Hasani tutapambana.
Mama Salama. Kupotea kwake kumezua gumzo bana. Watu wanaogopa wanasema mama atakuwa ameenda wapi?
Kawaida tu. Kupotea kwake hamna gunzo yoyote, ni kawaida sana yani.
Sasa inakuwaje mama Salama? Unasemaje sasa wewe kama wewe?
Mimi labda usichokijua kijana, ninapoamua kufanya jambo langu sinaga ugagai. Nadhani hata hao wanaoangalia sana, wanaowakalaba wasonijua vizuri wageni. Lakini wanaofuatilia haya mambo ninayoyaonyesha huku na ninayoyatrendisha, wananijua kabisa Mama Salama nikilivalia jambo nimelivalia njuga.
Kwamba ukilivalia umelivalia.
Na mpaka nihakikishe mwafaka limepatikana. Afe kifa, afe kipa, afe beki.
Afe nani?
Afe kipa, afe beki. Itafahamika.
Bwana mtazamaji, huyu ni Mama Salama anakuambia afe kipa afe beki, au amui mpaka kieleweke.
Afe beki. Mpaka kieleweke.
Lakini kwa hayo maneno na kwa jinsi unavyotamka, mimi nilitarajia unaweza ukaungana na mama ukaungana na dada Husna kuwa kitu kimoja bana. Muungane sasa, mpambane. Najua wewe ni jeshi la mtu mmoja, lakini yule binti anateseka. Si umemwona asubuhi asubuhi yupo kwa Mama Hasani.
Yule anateseka na nimemwambia aache unyongise wake.
Na pale amefika akafukuzwa.
Nilichomshauri mimi aache unyongise. Anaoleta yeye ni unyongise. Si unaelewa? Unyongise kuhusu nini labda? Labda wengine wanaweza kawa wanielewi.
Ndio.
Amepooza sana.
Amepoza lakini mwoga.
Ana cha uoga na uoga ni mwenyewe ashai kuwawizanga yule alikuwa anasubutu kwenda kuloga leo ajifanye muoga. Yaani anaenda mpaka kwenye nyumba ya mtu anamwaga hadi dawa, na uoga gani yule? Hana uoga, ajitoe akili sasa hivi ajifanye chizi maarifa yake amuendee. La sivyo Hasani anamkosa. Hata kama mimi ndo nikafanikiwa kumtoa, kumbuka tayari ule ufahamu wake bado hautakuwa haujakaa sawa hata ndani ya wiki 2 mpaka 3. Umeshanielewa vizuri? Nitamuopoa, siwezi kwenda naye kwangu. Sina sehemu pa kuweka wageni sasa hivi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nitamsaidia labda kumuopoa tu atoke. Yeye sasa kama ataweza kupambana pale amchukue mumewe. Na Latifa katega pale, anajua tu siku Hasani atakayoopolewa amuone yeye, mapenzi yarudi kwake yeye. Yule binti akili nyingi, la sivyo Mama Hasani ajifanya ameenda chimbo, arudi akute nyumba imeuzwa. Sababu Latifa sasa hivi ana mawasiliano na wale meskule. Anaweza kaenda akamuuliza Hasani, mama anaikaga wapi? Hajaonyesha.
Naye anaweza kuongea.
Kuongea anaongea sababu Hasani hajakatwa ulimi.
Ila akili sinakuta bado akili haipo bana.
Bado hata taila unaweza kaujua, unaweza kuongea na chiza kile kuna vitu vingine akakuelesha vikawa vya ukweli.
Kutokana na jinsi maswali unavyomuuliza.
Na kuna muda usimpuuzie kila mtu.
Sasa Mama Hasani, kuwa makini, nikwambie tu, sijikuta umekimbia mji ukajifanya unaogopa watu. Ila nikwambie kitu, umeenda kujipa stress kwa sababu kuwa makini na Latifa. Latifa ni mtoto mmoja mjanja.
Kwa
Latifa ni mtoto mmoja ana akili nyingi. Sasa jifiche chaka, ufike ukute nyumba unaambiwa mwenye nyumba alisharasimishwa mwingine, mama mwenyewe amerasimishwa.
imeuzwa nyumba.
Anarasimishwa mwingine, alafu ndo utaelewa ule nyumba yako chizi au mzima. Yule dada ana akili hizo. Sio leo tunamuitaga akili mbili. Kwa sababu mama mkwe wake wewe kashamchamba sana. Lakini leo hii anakuambia niko kwa mama mkwe wangu. Tena kwa marefu na mapana kapa pazia la Muhimbili.
Hapa ndio nyumbani. Anakwambia hapa ndipo nyumbani kwetu bana.
Tena anapaita nyumbani kwao. Kwa hiyo nyumba wao waliokimbia na wazazi wake haioni. Anaona nyumba za watu ndo anazozing'ang'ania. Kwa hiyo unamuona mtoto atakuwa na akili vizuri.
Lakini mama Salama ile
Muone pale kwanza alivyokuwa anatutishia. Mama Hasani yuko ndani. Msicho akajua mimi nitaogopa. Mimi mwenzako mimi siogopi kitu. Na ndio nilivyoumbwa. Sio unanielewa vizuri? Nimeumbwa hivyo. Alafu pia na kingine, ukinikwaza napenda nikuchane. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi kupandwa pandwa kichwani kama vile Latifa anataka kupanda watu wazima wenye akili zao timamu, ile mimi ndo sitaki. Na namuhakikishia apewi pole mwenye kilanga.
Apewe pole kwamba Mama Hasani akae.
Mwenye kilanga. Apewi pole mwenye kilanga. Hata Latifa pia apewi pole mwenye kilanga, atakuja kuwalilia watu na magoti. Atakuja kuwafuata mje mumuombe misamaha na magoti. Sasa hiyo inakuwa too late, wazungu wanakuambia.
Sasa hii inakuwaje sasa? Inakuwaje? Tushike lipi? Kwamba Mama Hasani na Latifa wako kitu kimoja au Latifa na jambo lake, yani tushike lipi?
Kuhusu nini labda?
Maana unajua hapa leo umetufungua akili leo.
Yule binti ninavyokuambia, yule binti kama mawili nilokuelewesha. Mawili, auze nyumba maana yule nchizi. La pili, na ana tamaa.
Na ana tamaa pia.
Tena ana tamaa zaidi ya tamaa. La pili ni ibilisi.
Bana we.
Kwa hiyo alizaliwa mama yake anaonekana uchungu aliumia nje ya benki. Kwa hiyo anapenda hela kuliko maisha. Sasa wewe muogope mtu wa sampuli hiyo.
Yaani unasema uchungu alifanyaje?
Alizalia nje, ulimshikia nje ya benki. Kwa hiyo mtoto kashachanganyikiwa, anapenda hela kuliko kitu chochote.
Na pesa.
Sasa mama yake afanye kama anaona.
Bana. Mama Salama huko, Mama Hasani huko uliko bana, nyumba inauzwa huku.
Wewe mwacha ajisheue. Njoo huku uazilike. Mbona vitu vya kuazilikana kiuchai vya kawaida tu. Alafu vitu vya siku moja maisha mengine yanaendelea. Wewe mara ngapi umeazilishwa mpaka safari utukimbie?
Amara kibao.
Sasa wewe leo safari ni kitu gani? Na msichokijua nitawapigia simu.
Alisema
Hapa kuna dawa yangu nimeituma, inaweza ikaingia kesho au kesho kutwa. Si unaelewa? Mlango ana milango miwili yule bibi upo kama njiwa manga. Asa ule mlango wa nyuma pia nataka nikaupige pini.
Kwa hiyo hamna kuingia.
Yaani yeye pale kwake akigusa kanasa. Fanya kama unaona.
Popote anapojichanganya na kula kwake.
Na mizigo yake, maana asafiri bila shangazi kakambaki.
Bana, hii ni hatari mama Salama.
Yaani ninavyomwambia safari Masani, yani aende aka huko alipoenda akachukue dawa, akachukue mpaka na madawa tena. Lakini safari hii kwenye himaya yangu yumo.
Ajipange. Lakini sisi wenyewe bana tunashindwa hata tuongee nini Mama Salama.
Huna cha kuongea, uongee nini hapa? Mambo yote nayajua mimi, wewe uyaongee hapa.
Okay, Mama Salama turudi sasa.